Kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika mifumo ambayo ilikuwepo wakati ule tulipokuwa tunatoa utabiri. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza kila wakati kwamba tunatumia zaidi joto la bahari, na hii ni kwa sababu maji yana uwezo wa kutunza joto lake kwa muda mrefu. Lakini tunaona katika kipindi hiki joto la bahari sasa na lenyewe pia limeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, kiasi kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa katika muda mfupi tu kwenye joto la bahari ambalo tulikuwa tukitarajia na hali halisi inavyoonekana na utabiri unavyoonekana katika muda ambao tunatarajia kabla ya kumaliza msimu, mabadiliko yamekuwa ni makubwa. Tumeona katika bahari ya Hindi upande ambao ni wa magharibi, kwa maana ya karibu na pwani ya nchi yetu, wakati tunatoa utabiri kulikuwa na joto ambalo ni la wastani linaelekea kwenda kwenye juu ya wastani. Lakini sasa hivi kuna joto la wastani na tayari katika baadhi ya maeneo joto la chini ya wastani limeshaanza kuongezeka kuonekana. Na katika maeneo ambayo yako mashariki mwa bahari hiyo ya Hindi, maeneo ya Indonesia pale, wakati tunatoa utabiri ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na joto ambalo ni la juu ya wastani. Lakini sasa tunaona tayari sasa hivi eneo lile lina joto la chini ya wastani. Na kwa ujumla upepo unavuma kutoka katika maeneo ambayo yana joto la chini ya wastani, na hii ni kwa sababu kuna mgandamizo mkubwa wa hewa yanaelekea katika maeneo, upepo ule unaelekea katika maeneo ambayo yana joto la juu ya wastani, kwa maana ya kwamba kuna mgandamizo mdogo wa hewa. Kwa hiyo tunachotarajia sasa hivi ni kwamba upepo sasa utavuma kutoka maeneo ya nchi yetu kuelekea katika maeneo ya baharini. Na hali kama hiyo inasababisha kusiwe na unyevunyevu wowote ambao tutaupata kwa ajili ya kuwa na hali ya mvua ambayo tumetarajia katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa hii update au uhuisho huu wa utabiri ule ambao tuliutoa awali ni wa muhimu sana ili kwamba tuweze kuufuatilia na uweze kutumika sasa kwa ajili ya sekta mbalimbali katika shughuli za maendeleo. Ni nini tunachotarajia sasa? Mabadiliko haya yanaonekana zaidi katika maeneo ya pwani ya kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki, pamoja na maeneo machache yaliyoko mashariki mwa ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa maana hiyo basi, katika maeneo ya Ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza, tunatarajia kwamba bado tutakuwa na mvua ambazo ni za wastani kuelekea juu ya wastani kama jinsi ambavyo utabiri ulitoka awali, isipokuwa katika maeneo tu ya mkoa wa Mara, maeneo ya mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Shinyanga. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, tunatarajia kwamba maeneo haya yatakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani. Na maeneo ya pwani ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Pwani, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na kisiwa cha Mafia na baadhi ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani. Mvua hizi tayari zimekwisha kuanza katika maeneo yote haya ya kaskazini mwa nchi yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka. Isipokuwa tunatarajia kwamba katika maeneo ya Ziwa Victoria mvua zitaendelea kunyesha wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei, mvua hizi zitakuwa zimeisha. Na kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Manyara, Arusha pamoja na Kilimanjaro, tunatarajia kwamba mvua hizi zitaisha wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Mei mwaka huu wa 2022. Pwani ya kaskazini, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, kisiwa cha Mafia, maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mvua hizi zinatarajiwa kuisha wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Mei mwaka huu wa 2022. Mamlaka ya hali ya hewa inakaa na wadau kutoka sekta mbalimbali ambao wanaweka mchango wao katika eneo hili la athari. Kwa hiyo wakati tumehuisha utabiri huu, tumeweza pia kukaa na wadau ambao wameweza kuangalia kwamba sasa baada ya utabiri kuhuishwa, badala ya kuwa na mvua sasa ambazo ni za juu ya wastani, maeneo mengi yatakuwa na mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Ni athari gani ambazo tunatarajia? Tunategemea kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo, ambapo hali hiyo inaweza kuathiri ukuaji wa mazao, upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na wanyamapori, upungufu wa kina cha maji katika mito, katika mabwawa na hifadhi ya maji ardhini. Lakini pia tunatarajia kwamba utakuwepo uwezekano wa kuongezeka kwa athari za magonjwa ya kuambukiza, hususan magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama kwa afya. Tunajua kabisa kwamba mvua zinapokuwa chache kunakuwa na upungufu wa maji. Kwa hiyo watu wanatumia maji wakati mwingine ambao maji yale sio salama, yanaweza yakaleta magonjwa. Kwa hiyo ni kipindi cha kuweza kuchukua tahadhari. Vipindi virefu vya ukavu, milipuko ya wadudu dhurifu kwa mazao pamoja na uwezekano wa kuanza kunyauka kwa mimea unaweza ukajitokeza pia katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni vizuri kwamba sekta husika zikaendelea kuchukua tahadhari. Shughuli za ujenzi, usafiri na usafirishaji zinatarajiwa kunufaika katika vipindi vya mvua chache. Kama tunavyojua kwamba kama kulikuwa na shughuli fulani za usafirishaji ambazo zingeathirika kwa sababu ya mvua kuwa kubwa, wakati mvua zikiwa chache, shughuli hizi sasa ndio sekta hizi zinaweza zikaweza kutumia vizuri fursa hii ili kuhakikisha kwamba mvua hizi chache zinatumika kwa manufaa. Kuna ushauri pia ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali, hususan sekta ya kilimo. Wakulima wanashauriwa kuzingatia matumizi ya mbinu na teknolojia za kilimo himilivu za kuhifadhi maji na unyevunyevu wa udongo pamoja na kuzingatia maelekezo ya maafisa ugani katika maeneo yao. Mvua ni chache, kwa hiyo ni vizuri wataalamu wanaohusika katika sekta hii ya kilimo wakaweza kuwa karibu na wakulima ili kuwasaidia kwamba watatumia vipi mvua hizi chache. Hii ni kwa sababu katika msimu huu wa mvua ambao tunasema kwamba mvua zitakuwa ni za chini ya wastani hadi wastani, bado tunatarajia kwamba ndani ya msimu wa mvua vinaweza vikatokea vipindi vifupi vya mvua kubwa. Kwa hiyo vipindi vile vya mvua vikiweza kutumika vizuri katika sekta ya kilimo, vinaweza bado vikatumika kwa faida na bado tukaweza kuwa na uzalishaji ambao ni mzuri, japo tuko katika kipindi ambacho ni cha mvua za chini ya wastani. Jamii inashauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi endelevu ya rasilimali za maji na uhifadhi wa malisho. Tunajua kabisa kwamba wakati wa mvua zikiwa chache, malisho mara nyingi yanapungua, lakini sekta hii inayohusika na mifugo ni vizuri wakashauri wafugaji ili waweze kutunza malisho yaweze kutumika katika muda wote huu ambao kutakuwa na uhitaji. Mamlaka husika pia zinashauriwa kushirikiana na kuhakikisha uwepo wa usalama wa chakula, malisho ya mifugo, maji na kutoa miongozo ya namna ya kukabiliana na hali ya upungufu wa mvua unaotarajiwa kujitokeza. Huo ni ushauri ambao tunautoa katika sekta chache ambazo tumeweza kuziainisha.